Kwa jina anaitwa Ali Salum Malewa, ni mchoraji kwa muda mrefu. Napatikana soko la zamani. Soko hili linawabeba wasanii wengi Bagamoyo, wasanii mchanganyiko, kuna wachonga vinyago na wachoraji, wafuma kacha, wote tumekusanyika pamoja hapa soko la zamani. Mimi ni mchoraji na nachora kutumia brashi, kisu, nachora michoro tofauti tofauti kama unavyoiona. Kama hapa dukani kuna michoro aina tofauti tofauti. Kuna tingatinga, kuna Masai, kuna abstract na vitu vyote tuna uandaaji wake vitu.
Sasa tunaomba utuambie hapo ofisini kwako kuna picha za aina zipi?
Hapa ofisini kwangu kuna picha aina mbili. Kuna picha ambazo tunatumia brush na picha ambazo tunatumia kisu.
Picha ambazo tunatumia brush zinakuwa katika mazingira gani au zinaandaliwa vipi?
Picha ambazo tunatumia brush, tunakuwa tunaandaa kwanza, tunatumia frame za mbao zile.
Sawa.
Tunaziwamba, tunapiga rangi ya maji koti ya kwanza, koti ya pili, tunafanya sketching, tunaanza kuingiza rangi.
Okay, na picha ambazo umesema yes.
Za visu, Process zake ni zile zile, hazijatofautiana sana. Kama hii picha unavyoiona ya tembo, tumetumia tishu. Kwanza tumeandaa frame kwa kutumia mbao hii, tukachukua canvas tukaiwamba, tukachukua rangi ya maji tukawamba koti ya kwanza, tukaweka koti ya pili. Ilivyokauka tukaanza kusketch kwa kutumia penseli. Tulimaliza kusketch, tukaanza kuingiza rangi kama unavyoona picha yetu hii. Tumebandika kwa kutumia tishu na grease.
Kinachotofautisha picha ya rangi na picha ya kisu ni kipi?
Utofautiaji wa picha ya rangi na picha kisu, picha ya brush inakuwa ipo smooth, yaani ukigusa smooth. Picha ya kisu inakuwa imevimba vimba, hiyo ndo kisu.
Basi kwa maelezo hayo mazuri, unaweza ukatuonyesha picha zipi ni za rangi na picha zipi ni za kisu?
Kama hii unavyoona, hii ni picha ya brush. Hii ni picha ya brush, imeandaliwa kwa brush. Yaani ni picha ya brush inakuwa ipo smooth sana. Na picha ya kisu ukigusa unajua hii ni kisu, kwa sababu inakuwa imechorwa kwa grease. Grease ni ya asili ya kutuna. Hii ni picha ya kisu. Zipo aina nyingi, tunaweza kama zile unazoziona pale, zile ni kisu.
Sawa. Na ukiwa unachora picha huwa unafikiria nini? Au wewe picha unazozichora zinatoka kichwani au pengine unasoma sehemu au unasoma vitabu au unachora ukifuatilia historia zaidi?
Picha unaweza kuchora kwa kusoma vitabu, ukasoma vitabu ukapata mawazo ukachora picha.
Sawa.
Au unaweza kuchora picha kama za vijiji tunapoishi huko vijijini, Masai wanafuga, unaweza kuchora Masai wapo na ng'ombe, ndo asili yetu Tanzania. Tunachora vitu ambavyo vipo ndo tunavichora, kama wanyama simba, wa tembo ambao wapo katika mazingira tunaoishi.
Okay. Na picha zako hapa nyingi hapa ofisini zinazungumzia nini sana sana?
Picha zinazungumzia kama picha hii inazungumzia furaha. Kuna Afrika hapo kuna furaha, huyu yupo kuna furaha, huyo ni tembo yupo katika movement tu anatembea.
Sawa.
Huyo ni tembo pale kwa kutumia tishu. Huyo ni zebra, huyo ni family, baba na mama wanatoka kununua samaki baharini wanarudi nyumbani.
Sawa. Na katika uchoraji wako wa picha kuna changamoto zozote unazipitia pengine?
Changamoto zipo, muda mwingine material hauna, lazima utulie kwanza.
Material yapo unazungumzia sana sana hapo.
Material unakuta muda mwingine rangi hauna, umeishiwa rangi, umeishiwa vitambaa, basi bidi kwanza utulie, pambane.
Soko la picha sasa kwa mji wa Bagamoyo lipoje? Naona ulizungumzaje kwa upande wako?
Soko la picha kwa mji wa Bagamoyo bado ni gumu.
Ni gumu.
Gumu, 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 gumu.
Inachofanya ugumu huo ni nini?
Vitu vingi vya historia ya Bagamoyo vingi vimeharibika. Magofu ukiangalia mengi yameanguka.
Aha. Na nyie uuzaji wenu wa picha sasa unategemea ipi? Unategemea wazawa au watu wanaokuja kutoka nje?
Sisi zaidi tunategemea wageni wanatoka nje wanakuja wananunua.
Wanaotoka nje. Unaweza kidogo ukatuibia siri pengine picha zako zinauzwa vipi kwa watu wanaokuja wageni, ukatuonyesha labda picha hii inauzwa bei hii, picha hii inauzwa bei hii kwa mgeni na ikaa na utofauti kidogo na mzawa?
Ya kweli kama mgeni akija Picha kama hii ukauza hata 200,000, picha kama hii unayoiona, lakini kwa hapa hapa unaweza kuuza hadi laki kitanzania.
Sawa. Okay.
Kama picha kama hii kwa mgeni unaweza kuuza hata shilingi 70,000, lakini kitanzania Tanzania bidi bei ishuke kidogo, sababu ni watu wa hapa hapa nyumbani.
Okay. Sawa. Na kwa siku unaweza kutumia muda gani kuchora picha moja?
Picha kama hii unavyoiona unaweza kutumia hata siku 4 ukamaliza. Siku 4 hadi 5 picha nyingine unatumia, bidi kauke, uguse rangi nyingine, bidi kauke, upitishe hichi, ndio tunavyo.
Okay. Katika ofisi yako hapa tulipo unaweza kutuonyesha ni picha gani ambayo imechukua muda mrefu zaidi kwa wewe kuiandaa, yani kuliko picha zote
Picha natumia muda mrefu ni hapa. Hii nimetumia siku 5 kuiandaa mpaka inaisha, unavyoiona siku 5 nimetumia.
kuiandaa? Na katika hii ofisi yako hapa ulipo ni picha gani wewe kwa upande wako ulioichora ukasema kweli hapa nimefanya kazi kubwa zaidi, yani ambayo inaweza kawa ni picha nzuri zaidi kuliko picha nyingine zote, japo zote ni nzuri?
Picha zote ni nzuri, lakini unaona kama rangi kama hii ya moto ndio picha ambayo naiona iko vizuri.
Unatumia njia gani kutengeneza rangi zako hasa ni kwamba kuzichanganya ili picha iweze kuwa na mvuto zaidi kwa wateja wako?
Rangi unatumia kutokana na shade unazoziweka labda.
Uchaguzi wa rangi unaofanya wewe sasa unakuwa na base kwenye mafikirio yako, au pengine kuna picha pengine unakuwa umeiona unakuwa unafikiria kwamba nataka nichore picha ya design ikiwa na rangi hii, au inakuwaje?
Mimi nachora kutokana na mafikirio yangu. Hii nikiingiza rangi hii itapendeza.
Okay.
Ndio hivyo ninavyofanya. Sio kama naangalia sehemu, hapana.
Ikitokea mteja amekuja hapa sasa hivi ambaye ni Mtanzania ofisini kwako, akaja akakupa pesa akasema wewe ndo mchagulie picha ile aondoke nayo, kwamba ile utakayomchagulia yeye mwenyewe moja kwa moja atakuwa amesuzika roho yake, utamchagulia picha gani?
Mteja mwenyewe yeye mwenyewe ataangalia picha anayoipenda.
Yes.
Maana anaweza kusema mimi naipenda hii, kumbe yeye haipendi hii. Labda anaipenda Mama Afrika hii.
Mfano yeye amekupa option kwamba sasa nakupa pesa wewe nichukulie picha kwamba chukua hii, mimi mwenyewe nitalizika na roho yangu, utamchagulia picha ipi?
Nitamchagulia picha kama hii hapa. Nitamchagulia na kumpatia hii.
Kwa nini hiyo?
Sababu huyu ameonyesha utamaduni wetu, anapiga zeze. Sio
Pengine ndani ya wiki unaweza kuwa umeuza picha ngapi?
naweza kukuta hata ndani ya wiki usiuze picha hata moja.
Kutokana na kwamba nyie mnategemea zaidi watalii.
Nategemea sana watalii.
Inapotokea sasa katika hali kama hiyo ambayo unakaa wiki nzima hujaingiza kipato chochote, wewe kama wewe mchoraji unajikimu vipi sasa kwa maisha ya nyumbani, kwa sababu tunajua unaweza kuwa una familia na mahitaji yako mengine binafsi. Inapotokea hivyo unaweza kuwa labda ukafikiria kuwa na njia ya ziada, pengine ujitafutie kipato, au unategemea tu hapo hapo kwamba Mungu atasaidia?
Utapambana, utatumia njia nyingine kupambana. Utatumia njia nyingine ya kupambana mali maisha nyumbani yaende.
Okay. Na jinsi tunavyoona sasa hivi dunia ilivyo, yani sasa hivi watu wengi wanafanya kazi digital zaidi. Ina maana hata kama uko unafanya painting kama hizi, unaweza ukapata nafasi zaidi ya kuenda kuzipresent labda mitandaoni ili watu wakaweza kuziona zaidi. Vipi nyie hapa Bagamoyo mnafanya hivyo au?
Wapo watu wanafanya online. Na sasa hivi dunia yote ipo kiganjani, watu wanafanya painting kwa kutumia online, wanachora, wanatupia kwenye online.
Okay.
Naweza
Nazungumzia kutafuta wateja upande wa mitandaoni. Ina maana unachora hivi hivi hard copy, lakini ukaingiza ile picha mtandaoni, ikaweza kuvutia mteja, mteja akaitaka, akaitamani, akaitaka, akakutumia pesa na wewe ukaweza kumtumia mzigo. Je, hiyo ishafikia au mnafanya tu kwa hawa Bagamoyo ambao wanafika?
hiyo ishatufikia na watu wanafanya hivyo.
Okay, na watu wanafanya. Binafsi wewe umejaribu au bado?
Mimi bado sijajaribu, lakini niko njiani kujaribu.
Unaitafakari na unafikiria? Okay. Basi sawa, tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Yeah, kwa maelezo mazuri.
Karibu sana.
Shukrani.
Namba yangu ya simu 0689892232 ndio namba yangu inayopatikana muda wote kwenye kazi zangu.